Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji wa Afrika TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika darasa yetu ya ufafanuzi wa kitabu Umdatul Ahkam min kalami khairil anam. Tulikuwa tunaendelea na kutaja umuhimu wa ilmu ya hadithi, na tumeyaangalia aliyoyasema Imamu Suyuti katika kitabu Miftahul Janna, maneno ambayo amesema mtu yeyote atakayesema kuwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam si hoja au hakuna hadithi, Suyuti amesema kuwa huyo ni kafir, huyo ni mtu muovu. Maadam hadithi imethibiti kuwa kweli kasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hakusingiziwa na watu waovu, mtu mwenye imani ya dini anapaswa kukubali. Tuliendelea tukanukuu maneno ya Jalaluddin Suyuti, naye ananukuu kuwa Imamu Shafii rahimahullahu taala siku moja katika hadhira ya watu alisimulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawaambia kuwa hadithi hii ni sahihi, wala si maneno ya kusingiziwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, kweli kasema haya. Mmoja katika walio pale akamuuliza Imamu Shafii, hivi hata wewe unaielezea hadithi hii, unaikubali, unaifanyia kazi? Imamu Suyuti anatuambia fataraba, Imamu Shafii akatetemeka kwa hasira ili kuchukizwa na kauli ya muulizaji, ataqulu bihi ya aba Abdullah, hivi wewe baba Abdullah, yani wewe Shafii, pamoja na ilmu yako pia unaifanyia kazi hadithi nayo? Imamu Shafii fataraba waqal, akasema ya hadha, huyu mtu wewe vipi? Araaitani nasraniyan, wewe umeniona mimi Mkristo? Nasimulia habari ya hadithi unaniambia ataqulu bihi ya hadha, ewe mtu we, ukoje wewe? Araaitani nasraniyan, umeniona mie ni Mkristo? Araaitani kharijan min kanisa, umeniona mimi natoka kanisani, labda si Muislamu? Manake kama ungeniona natoka kanisani au umenijua tu kwamba mimi ni Mnasara, haishangazi kuwa sitaki hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unaamini mimi ni Mnasara, haishangazi kuona mimi sizikubali hadithi. Au kama ungeniona natoka kanisani kufanya ibada, isingeshangaza kunidhania mimi labda hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sizitaki. Lakini mimi siko hivyo. Iweje unidhanie mimi labda hadithi za Mtume sina habari nazo? Kwani wasiokuwa na habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hao Mayahudi, ndio hao Manasara na wanaofuata nyayo zao. Ndio maana akasema ya hadha, mtu we, araaitani nasraniyan, umeniona mimi ni Mkristo? Araaitani kharijan min kanisa, umeniona mimi natoka kanisani? Araaita fi wasati zunnara, umeniona mimi sehemu yangu ya kati, yani kiunoni, nimevaa ule mkwiji au mshipi ule. Manake viongozi wa ibada Manasara au Mayahudi huvaa majoho yao, hapa katikati anafunga kitu kama mshipi hivi, ikiwa ni ishara ya hiyo dini yake alionayo. Sasa mimi umeniona nina moja ya hayo mpaka udhanie kwamba huenda hadithi mimi sina habari nazo? Imamu Shafii istifhamu yake ilikuwa kwa maana ya inkari, anakanusha vikali kuulizwa vipi unasema juu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, yachukue maneno ya Imamu Shafii na mchukue mwenyewe Imamu Shafii kama imamu, namna anavyokerwa kudhaniwa haitumii hadithi, mpaka akaona huyu mtu ananifikiriaje, huyu mtu anaamini mimi ni nani, mpaka awe na swali la ni mujarradi wa swali. Ukijua hilo utajua na wao watu wenyewe kwamba kweli na wao kumbe katika Uislamu wanatazamwa vingine. Imamu Shafii rahimahullahu taala, baada ya kuonesha kuchukizwa kwake na kukerwa kwake na swali lililoulizwa, akaendelea kusema, mimi itakuwaje arwi hadithan min hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, mimi niwe na hadithi ya watu hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aqulu bihi, wala niwe siisemi na kuifanyia kazi, haiwezekani. Kwa hivyo mimi naisema hadithi hii, mimi naifanyia kazi hadithi hii, na kwamba kila ambaye si Myahudi, si Mnasara, si mtu wa makanisa, ni Muislamu wa kweli, ana wajibu na anapaswa kuziheshimu na kuzienzi na kuzifanyia kazi ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, kila tunayemnukuu utakuta msimamo wake unaendana na kuzipa thamani hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na wengine wengi. Maana yake ile falsafa ya kumtambua Mtume sallallahu alayhi wasallam inamlazimisha mtu amtambue kuwa kasema, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu ni binadamu, ila amepewa hadhi kubwa na Mwenyezi Mungu na amepewa wahai. Sasa kwa muktadha wa binadamu, ana mahitaji yake ya kibinadamu ya kawaida. Anahitaji kula, anahitaji kunywa, anahitaji kuongea na wakeze na watoto wake na familia yake na jamii kwa jumla. Sasa yako wapi haya aliyoyasema katika minasaba mbalimbali, aliyoyasema katika mazingira tofauti tofauti, aliyoyasema katika ndoa mbalimbali, aliyoyasema katika mazishi mbalimbali, aliyoyasema katika usuluhishi, aliyoyasema katika kukaribisha wageni, aliyoyasema katika kutoa miongozo mbalimbali? Lazima kuna mambo aliyasema, na hayo ndio tunayaita hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi siamini kama kuna mtu anaweza kukataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadaye awe anafanya dini huku akiwa ndani ya moyo wake yuko katika usalama na kuamini. Lazima itakuwa anafanya jambo kwa presha, ima ameshinikizwa na nguvu ya fedha kuwa katika madhahabi hiyo, au ameshinikizwa na mtu anayemdhania anajua wakati yeye ni mjinga, huyo mjuzi akatumia fursa ya kumtosa huyu mahala ambapo si sahihi. Vinginevyo watu wote wanajua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wa miaka 63, iwe mtu hana alichoongea zaidi ya Qur'ani. Si kweli. Ulikuwa wakati anafikia naenda msalani, kulikuwa na wakati anafikia nataka maji ya kunywa, kulikuwa na wakati anafikia hivyo unavyofanya fulani sivyo, kulikuwa na wakati anafikia jamani tufanye kitu kadhaa. Ni mtu ana maongezi yake ya kila siku, ni mtu ana namna aliyoongea wakati anafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jamii. Sasa ni mustahil, haiwezekani kwa namna yote ile iwe hana alichokisema. Kwa hivyo anayo mengi aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio hapa Imam anasema arwi hadithan, nisimulie hadithi, niipokee hadithi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya hadithi zake niipokee.
Wala aqulu bihi, wala mimi mwenyewe niwe sisemi hadithi hiyo, sifanyi kazi, nitakuwa Muislamu wa aina gani? Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, wakati tunahimizana juu ya kusoma kitabu Miftahul Janna, ni dhahiri kwamba ujue hata leo kundi lile la kila sala rakaa mbili, kundi lile hatuamini ila Qur'ani, ni kundi lililopotoka, ni kundi ambalo linamkufuru Mwenyezi Mungu, ni kundi ambalo lina mapungufu mengi kabisa katika mtazamo na jicho la sheria. Imamu Suyuti katika Miftahul Janna pia ametaka watu wajue, pamoja na kuwa tushajua ni batili watu wale, lakini wajue chanzo kipi, ilianzaje mpaka ikafikia watu wenye akili zao leo wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hana alichosema. Ilianzaje? Anasema Imamu Suyuti, wa aslu hadha ar-ra'yi al-fasid, asli ya rai hii iliyokuwa mbaya, aya isiyo rai iliyokuwa si sahihi. Wa aslu hadha ar-ra'yi al-fasid, na asli ya rai hii iliyokuwa fasid, anna zanadiqa wa taifatan min ghulati rafidha, kwamba mazindiq, uzindiki ni unafiki wenye lengo la kuvuruga Uislamu, na kundi la Rafidhia. Rafidhi ni madhhabi katika madhhabi za Kishia wenye msimamo mbaya kabisa dhidi ya masahaba mwingine wasiokuwa Saidina Ali. Kwa hiyo wale ambao wenye msimamo mkali katika ushia, dhahabu ila inkari lihtijaji bisunna, wao wameenda wakawa na madhhabi ya kukataa sunna, kuzikataa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wanasema hakuna kinachoitwa hadithi, hakuna. Sasa kumbe msingi wake ni hawa mazindiq na kundi mojawapo la mashia waliokuwa ving'ang'anizi katika ule ushia wao, urafidhia wao, kuwakataa masahaba wengine na kumkubali Ali peke yake. Ndio wanasema hapa wao hawa dhahabu ila inkari sunna, wao wamekuwa na mpito wa madhhabi ya kuzikataa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kwamba si chochote si lolote, na kama wanavyosema wenyewe ni mataruma makorokoro tu, ili mradi kuna wakati kama ukiwakuta wanasema haya maneno yao, unaweza wakati mwingine ukawahurumia, ukaona hawa watu kweli wana akili timamu hawa, kweli ni watu wanajitambua hawa, kweli ni Waislamu hawa, au wametumwa kuja kuvuruga Uislamu? Kwa kweli ni maswali mengi ambayo unaweza ukajiuliza kutokana na vile walivyo. Ndugu yangu mtazamaji, habari za watu hawa ni hatari tupu. Habari za wale wanaokana sunna, wanaoziponda sunna na kusema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam si chochote si lolote, kwa kweli zinauma. Baadhi ya wakati mtu ukiwasikiliza unapata kichefuchefu kuona unaweza ukapata hatia, pengine ukawatendea tendo lisilokuwa laiki kuwatendea wao. Sasa hawa ghulati arrafidha ambao wanastankiri alihtijaji bisunna, kuzitumia sunna kuwa ni hoja katika dini, waliktisari ala alquran, wanafupiza Qurani. Imamu Suyuti ana mengi ya kusema katika uwanja huu, lakini kwanza, ndugu mtazamaji, tupate mapumziko.